Kule jamii ya wakazi wa Nyamongo na wanafunzi wa sekondari wa eneo hilo katika halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani Mara wenyewe wamehimizwa kujisomea kama njia ya kuongeza maarifa, hatua ambayo itawafanya kubuni mambo mbalimbali yatakayokuwa na msaada mkubwa katika maisha yao. Mwandishi wetu Augustine Mgendi anaeleza zaidi.
Afisa elimu sekondari wilaya ya Tarime Marwa Gekondo ametoa rai hiyo wakati akizindua maktaba katika shule ya sekondari Nyamongo iliyosheheni vitabu mbalimbali vya maarifa na kujifunza, iliyojengwa kwa ushirika wa taasisi ya Read International na mgodi wa Kasha North Mara.
Na wito wangu kwa jinsi maktaba hii inavyopendeza hivi, basi nitaomba itunzwe ili iweze kuwasaidia vijana hata wanaokuja.
Hii maktaba ni kwa ajili ya jamii kujisomea na kupata maarifa kulingana na nyakati hizi ambapo inahitaji mtu kuwa na maarifa kuweza kutekeleza mipango kwa mtu binafsi na mipango pia ya familia.
Kaimu mkuu wa shule ya sekondari Nyamongo ilipojengwa maktaba hiyo amesema itakuwa msaada mkubwa kwa shule hiyo na jamii, huku mwenyekiti wa kijiji cha Nyangoto akitaka kutunzwa kwa maktaba hiyo.
Library basi muitumie ipasavyo, kwamba katika vitabu vile isionekane kwamba kuna mtu anaweza kuiba kitabu akapeleka kwake au akafanya kingine akachana kurasa mle ndani. Hii inatokana ni kwamba iendelee kuwepo katika kila kizazi, wakiondoka nyie au wakija wengine wakute hii library iko salama kabisa.
Itatusaidia sisi kama wanafunzi wa kidato cha nne kupata material mbalimbali atakayokuwa yanatusaidia katika masomo yetu. Vile hata wanakijiji watakuwa wanapata elimu kutokana na kuwepo kwa maktaba mashuleni.
Naam, safi sana. Na mimi mwenyewe binafsi yangu katika vitu ninavyojilaumu enzi hizo wakati nikiwa shule bado ni kwamba ningeweza ningetumia muda mwingi zaidi library, kwa sababu katika vitabu vyote vilivyokuwepo library sana sana nisoma 50%. Sasa ningeweza kusoma 75% au 80%, ningekuwa mbali sana sana sana. Anyway, tunaenda kwenye mapumziko, tukirejea ni Social Forum.